Five Keys of the Laboratory Medicine by Saniru Bia Kimweli, the Laboratory Medicine Academician, au tunasema mtaaluma wa maabara tiba.
Okay, mwandishi wa Modern Parasitology Cox aliwahi kusema
Binadamu anabeba takriban jamii 300 za minyoo na zaidi ya jamii 70 ya protozoa, ambapo baadhi ya hawa vimelea ambao tunawaita parasites huwa wanapatikana, tunapata kutoka kwa waasisi wetu, yani chimbuko letu kwenye historia yetu hapa duniani. Lakini chimbuko letu kwa nini? Kwa sababu sisi binadamu si viumbe, science inasema we live compatibly with a living things, yaani tunaishi maisha ambayo kama tunategemeana hivi. Kwa hiyo viumbe hawa wanaweza kutuambukiza kwa sababu wana vitu ambavyo wanavihitaji kutoka kwenye miili yetu ambavyo vinawasaidia kusurvive, na ndio maana wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo binadamu ameumbwa kama kuwa na ukaribu na viumbe na vimelea wengi, na ndio maana hatuachi kuishi bila kuwa na vimelea kwenye mwili, ambao kuna visaidizi ambao tunaita normal flora, lakini kuna wengine ambao wanaleta madhara kwa sababu miili yetu imekuwa kama culture media, kama sehemu ya kuoteshea hawa viumbe. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi tunazipata kutoka kwa primate ancestors, maanake waasisi wetu. Kuna baadhi ya hawa parasites hawa tunaweza tukawapata ama minyoo au protozoa tunaweza tukawapata kutoka kwa wanyama ambao tunafuga, na baadhi tunaweza tukawapata kutoka kwenye historia yetu fupi kwenye maisha hapa duniani, kwenye shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo kiujumla hapa binadamu anabeba takriban minyoo ambayo inamwambukiza, ambayo inaweza ikamletea madhara takriban jamii 370, ambao kuna 300 ambao ni worm minyoo au tunaita helminths, lakini kuna jamii zipatazo 70 ambazo zaidi ya 70 ambazo ni protozoa, ambao wote hawa wanaweza kumsababishia madhara binadamu. Kwa hiyo kwa ujumla hii ni ukaribisho wa funguo yetu ya kwanza kabisa kwenye mfululizo wetu wa funguo tano za maabara tiba tunaita 5 Keys to Laboratory Medicine, ambayo hii funguo yetu kwa heshima kabisa.
Hebu tuone 5 keys to laboratory medicine, yani funguo tano za maabara tiba, ambayo nataka leo tujaribu kuangalia kwa upana kuhusu key namba 1 au funguo namba 1.
Key number 1, hii key number 1 kwa heshima tutaita Francisco Redi.
Tutaita Francisco Redi. Francisco Redi huyu ni father of parasitology, maana yake father of parasitology, especially modern parasitology. Kwa hiyo hii ni kwa heshima, lakini kiuhalisia tunaelezea idara ambayo tunaita parasitology au tunaita idara ya parasitolojia.
Sasa hiyo parasitology ni nini?
Idara ya parasitology ni nini? Parasitology kwa ujumla ni idara ambayo inajihusisha na kujifunza na kuchambua kuhusu vimelea ambao tunaita parasites, na vimelea ambao tunaita host, ambao ni host wake hawa, lakini pia na mahusiano kati yao kutoka kwenye sampuli mbalimbali. Maana yake kuna parasite, bado kuna host wake, kwa nini wameitwa their host? Kwa hiyo kuna host wake, lakini na parasites ambao tunachambua kutoka kwenye sampuli mbalimbali na tunaangalia mahusiano kati ya hizo sehemu mbili. Kwa hiyo parasitology is the study of parasites, their hosts and relationship between them from different samples. Haya, sasa kuna sampuli mbalimbali. Tunasema sampuli ni sehemu ya mwili ambayo inachukuliwa kuwakilisha sehemu zilizobaki za mwili. Kwa hiyo sampuli tunasema kuna sampuli za aina mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kufanya parasitology analysis, au tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kujifunza kuhusu parasitology au kuchambua au kuangalia kama kuna maambukizi ya parasites kutoka kwenye mwili.
Okay, mifano ya sample, tukiwa tunamaanisha sample ni sehemu ya mwili ambayo inaletwa maabara kwa ajili ya kuchunguzwa ikiwa inawakilisha sehemu za mwili zilizobaki. Mifano ya sampuli ambazo ni maalum sana, mara nyingi zinaletwa parasitology ni kama vile tunavyosema blood ambayo ni damu, kama vile tunavyotaka kusema kufanya analysis ya blood parasites, lakini stool pia tuna urine, tuna body fluids zile kama cerebrospinal fluids na ascitic fluid, pericardial fluids na fluid mbalimbali. Tuna tissue biopsies kama viportion vya nyama kama vile brain biopsy ambayo tunataka tufanye labda analysis ya free living amoebae, kama vile akina Acanthamoeba, Naegleria fowleri, Balamuthia mandrillaris ambayo tukifanya analysis tunaweza tukaipata kutoka kwenye brain biopsy. Lakini sample nyingine ambayo tunaileta parasitology ni scrapings, ambayo scrapings ni mikwaruzo mbalimbali au mikwanguo mbalimbali ambayo kutoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili, kama vile tunapokwangua sehemu ya jicho inaitwa cornea, tunaita ni corneal scrapings, ambao kama vile tunataka kufanya analysis ya Acanthamoeba species kutoka kwenye cornea. Lakini pia tunaweza tukawa na skin scrapings ambao kama tunavyotaka kufanya analysis ya Sarcoptes scabiei. Okay, sasa kama tulivyoona kwenye definition ya parasitology department, ni kwamba kwenye parasitology department kuna terminology ambazo ziko mule. Tunasema ni tunaangalia parasites, tunaangalia pia host wake, tunafanya analysis, lakini at the same time tunaangalia relationship between Au huyo parasite na host wake. Sasa parasite ni nini?
Sasa parasites, sasa tumekiona kiumbe cha kwanza, kundi la kwanza inaitwa parasites, kwamba parasitology is the study of parasites. Sasa parasite ni nini? Parasites hawa ni viumbe ambao wanaishi kwa kutegemea wengine, ama wanaishi juu, nje au wanaishi ndani ya hawa viumbe na kujipatia mahitaji kutoka kwa hao viumbe. Kwa hiyo kama vile tunavyosema kiumbe mmoja, let's say, labda kupe, yeye ameishi kwenye ngozi ya binadamu, alafu ananyonya damu. Katika kunyonya damu yeye anapata faida kwa sababu anapata nutrient, anapata lishe, lakini at the same time anapata sehemu ya kujiheba. Kwa hiyo anakuwa anapata sehemu kama vile makazi, alafu mwisho wa siku anaweza kumdhuru, kumpa madhara huyu aliyebeba. Kwa hiyo huyu kupe tutamuita ni parasite, kama kimelea ambaye anahitaji anaishi kwa kutegemea viumbe wengine. Kwa hiyo hiyo ni parasite. Je, neno lingine ni host. Kwa hiyo kuna host ambao host sasa tumesema parasite anaishi kwa kutegemea viumbe wengine. Hawa viumbe wanaotegemewa hawa ndio tunaita host. Kwa hiyo ni viumbe ambao wao wanawabeba wale parasites na wanawapa mahitaji kama vile vyakula, lishe, malazi na vitu mbalimbali ambavyo hawa viumbe watahitaji. Kwa mfano tunaposema binadamu, binadamu yeye ni host kwa baadhi ya vimelea ambao tunaita ni parasite, lakini kuna mosquito, yeye mosquito mbu, yeye naye ni host. Kuna snail konokono, kuna tsetse fly ambao tunamuita mbung'o, lakini pia na jamii ya nzi wanaitwa sand fly wanaweza wakawa host. Kiuhalisia hawa host tunaweza tuka group tukaweka kwenye makundi makuu mawili kutokana na uhusiano wake yeye parasites, uhusiano wa parasite na host, yani uhusiano wa parasite na host katika mfumo wa mzunguko wa maisha ya hawa host. Sasa kiuhalisia tunasema hivi, kuna kundi la kwanza la hawa host tunaita ni definitive host. Kwa hiyo definitive host ni host ambao wanaheba adult parasites, ambao wale parasites ambao wanakuwa kwenye most developed, katika most developed form. Kwa hiyo hawa vimelea wanakuwa na hatua za maendeleo. Kwa hiyo kuna hatua fulani ambao wanakuwa wame develop zaidi, wamekuwa more adult, wamekuwa more matured. Ukikuta host anawabeba parasite wakiwa kwenye mfumo ule ambao ni wa adult au most developed form, ambapo pia tunakuwa wanakuwa kwenye mfumo wa kama gametes, ambapo wale namna yao ya kuzaliana ni kwa kutumia sexual multiplication. Kwa hiyo wanatumia sexual multiplication, maana yake kuna male gametes na female gametes zitakuja zitakutana, alafu kutengeneza kizygote. Kwa hiyo hii ukikuta parasite wanaishi ambao wanakuwa most developed form au wanakuwa most adult form, alafu humo ndani humo wakawa na multiply sexually, hiyo tunaita ni huyo host ambaye anawabeba ile form ya parasite, huyo host tunamuita ni definitive host, ambao hawa wanaweza wakawa binadamu wakawa sio binadamu pia, hawa host wa namna hiyo. Kwa mfano tunasema female Anopheles mosquito. Female Anopheles mosquito, huyu mbu jike aina Anopheles, yeye ni definitive host wa Plasmodium species. Kwa hiyo hawa vimelea parasites ambao wanasababisha malaria. Kwa hiyo tuna hiyo ni category ya kwanza, definitive host. Lakini kuna kundi la pili la intermediate host. Intermediate maana yake ni katikati. So intermediate host ni kama wale viumbe wanaobeba mfumo wa katikati ambao bado haujakamilika, bado immature form ya parasites, au tunaita ni intermediate host. So host ambao wanabeba stage ambapo hawa viumbe wanakuwa incomplete, ambao wana divide kwa kutumia, wana multiply kwa kutumia sexual stage ya parasites kwa wakiwa kwenye host, yule host anayebeba kwenye stage hiyo tunamuita ni intermediate host. Lakini hii bado ni muhimu kwa sababu itawasaidia kwa ajili ya kukamilisha mzunguko wa maisha ambao tunasema to complete their life cycle. Kwa hiyo tunasema hivi, host which have the sexual stage of the parasite, lakini they are essential for completion of life cycle of these parasites. Ni muhimu sana. Kwa hii ina act kama saa nyingine ina act kama chombo fulani cha kuwabeba vimelea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hii inaita ni intermediate host. Ambao hiki chombo ambacho kinabeba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tukiongelea hapo mbele, ambacho kinaitwa ni vector. Kwa hiyo kama ni vector ambao wao wanahusika kama agents wa kusafirisha hawa vimelea. Kwa hiyo wanakuwa kwenye stage fulani vile. So tunasema mifano mizuri ya intermediate host ni kama vile tunavyosema kama vile tsetse fly. Tsetse fly ni mbung'o ambaye anakuwa yeye ni intermediate host wa trypanosoma au trypanosoma au tunasema ni vimelea ambao wanasababisha ugonjwa wa trypanosomiasis, ambao sasa trypanosomiasis nazo zinagawanywa. Kuna ambao tunaita ni sleeping sickness ambao au African trypanosomiasis, ugonjwa ule wa watu kulala, lakini pia kuna ugonjwa unaitwa Chagas disease ambao Kuna aina Trypanosoma inaitwa Trypanosoma cruzi ambao wao pia wanaweza wakasafirishwa na mdudu mwingine. So tsetse fly yeye kwa African trypanosomiasis yeye ndio anahusika, ambao tunasema ni sleeping sickness, ugonjwa wa kulala. Kwa hiyo hawa wanafanya kazi ya kuhamisha hawa vimelea kutoka kwa mtu mmoja ambaye amekuwa infected kupeleka kwa mtu mwingine ambaye hajawa infected. Hawa nzi tunaita tsetse fly. Lakini pia human being, huyu binadamu pia anakuwa intermediate host wa Plasmodium, kwa sababu kwenye mwili wa binadamu hawa Plasmodium au parasite wanaosababisha malaria, vimelea wanaosababisha malaria mwilini, huwa wana divide kwa asexual means. Asexual means one cell ina divide na divide na tengeneza cell nyingine na divide mpaka zinakuwa multiple cells kwa kutumia aina ya mgawanyo wa seli ambao tunaita mitosis. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni intermediate host kama aina ya host. Lakini kuna category nyingine ambazo ni nyingine pia zinahusika na host ambazo tutaziongeza hapa, lakini key kubwa ni definitive host na intermediate host. Kwa nyingine ni kama vile reservoir host. Reservoir ni kureserve kwa muda tu. Kwa the host, wale host ambao wanaheba parasites na wanakuwa kama important source ya infection to a susceptible host. Kwa wale parasites ambao wanabeba wale host ambao watawabeba parasites, lakini wanakuwa kama wanakaa nao tu kwa ajili ya kuwa ambao wanakuwa ni chanzo kizuri sana cha infection wanapokutana na wale susceptible host. Yani nakuta ni kuna wale host ambao hawaathiriwi kabisa na huyo parasite, lakini wanawabeba mpaka watakapokutana na yule host ambaye yeye atakuwa anaathiriwa na wale vimelea. Huyu host ambaye anabeba bila kudhurika, huyu tunamuita ni reservoir host. So the host which harbor the parasites and serve as an important source of infection to other susceptible host, huyo tunamuita ni reservoir host. Lakini pia tunasema organism wale ambao wanaheba pathogen, wale wanaowabeba tu pathogen, wanawabeba wanakuwa kama chombo cha kuwabeba na kuwahifadhi, lakini hawa pathogen hawapati madhara yoyote kutokana na wale parasite waliowabeba. Hawa tunaita ni reservoir host, lakini wanakuwa ni chanzo kizuri sana cha kuhifadhi hawa vimelea kwa ajili ya kuambukiza wale host wenyewe ambao wanahusika na wanakuwa susceptible, wanaathiriwa na hawa parasites husika. Hata hivyo pia inakuwa kama chanzo cha maambukizi kwa wale host kama tulivyoeleza kabla. Kwa reservoir host wanaweza wakainfect wakaambukiza mara nyingi, mara kadhaa. Kwa mfano vile tunavyosema mbwa huyu dogi anaweza akawa reservoir host ya jamii ya parasites ambao ni minyoo tunamuita Echinococcus, kama Echinococcus granulosus na Echinococcus wengine. Kwa hiyo ambao wanaweza kusababisha ugonjwa unaitwa echinococcosis. Sasa hiyo inaitwa reservoir host. Lakini tuna aina nyingine ya nne ya hawa host ambao tunaita ni paratenic au transport au inaitwa carrier host. Yaani kama jina lake ni paratenic, ni transport, kwa kama kwa wasafirishaji hivi au carrier host, au wanabeba tu kwa ajili ya kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hawa hii tunaita ni paratenic au transport au carrier host. Kwa ni host ambapo parasite hawana development yoyote humo ndani. Hawana development yoyote humo ndani, lakini wanaweza kabebwa kutoka sehemu moja kwa host mmoja kupelekwa kwa host mwingine, au kutolewa sehemu moja kupelekwa kwa host mwingine. Kwa hiyo hawa host hawa vimelea, viumbe ambao wanawabeba hawa parasite au vimelea, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini bila kuwatengenezea mazingira ya wao kuongezeka, hawa tunaita ni paratenic au tunaita transport host. Kwa hiyo kama wanakuwa kama chombo fulani cha kusafirishia hawa viumbe bila hawa vimelea ambao tunaita parasite bila wao kudhurika kwa namna yoyote. Kwa hiyo hawa tunaita kama chombo au tunaita paratenic, tunaita transport, tunaita carrier host kwa namna yoyote ambayo utakuwa comfortable. Kwa mfano tunasema fresh water prawn. Fresh water prawn kwa ajili ya Angiostrongylus cantonensis, basi ni aina ya parasites hawa ambao wanaweza akabebwa na huyu hawa prawn ambao tunakuta kwenye maji. Kwa hiyo huyu prawn, water prawn, yeye atakuwa ni paratenic au tunaita transport, tunamuita carrier host kwa sababu yeye hapati madhara yoyote kutokana na Angiostrongylus, lakini baadaye yeye anaweza akasafirisha afu akapeleka sehemu nyingine ambao kwa akamkuta host ambaye yeye yuko susceptible au anaweza akaumwa. Lakini pia tuna kundi jingine la host ambao tunaita natural host. Natural ni asili kama vile tunavyosema. Kwa hiyo natural ni asili. Sasa natural host ni wale host ambapo kwa kawaida huwa wanaambukizwa wanapata madhara kutokana na parasite wanaowabeba. Kwa hiyo ukimkuta organism huyu parasite yuko kwenye mwili ambao ambao anauinfect kiasilia yake imeumbwa hivyo. Huyu parasite anakuwa kwenye host ambaye huyu host tunamuita natural host. Kwa host ambayo naturally anakuwa infected with certain species ya parasites, huyu tunamuita ni natural host. Kwa mfano tunavyosema nguruwe tunaziita pig. Pig yeye ni natural host wa Balantidium coli. Balantidium coli ambao huyu ni largest protozoa katika wote na ni ciliate, ni protozoa ambaye anatumia cilia kwa ajili ya kutembea na ni ciliate pekee ambaye yeye anamwambukiza, anaweza akamsababishia madhara binadamu. Lakini kuna kundi la sita la hawa host ambalo tunaliita ni accidental au dead end au tunaita incidental host. Ana accidental yani ni ajali. Kwa hiyo kwa kawaida sio sehemu yake, unawakuta tu mahali fulani hivi kwenye mwili wa huyu host. Kwa kuna host fulani wanaheba organism kwa ajali, yani kama kwa dharura tu ambao is not. Sasa hawa accidental au tunaita dead end au tunaita incidental host ni host ambapo parasites hawa kwa kawaida hatuwakuti huko, yani sio natural. Kwa ni kama kinyume cha natural. Kwa kawaida huwezi kuwakuta hawa parasites wa namna hiyo kwenye mwili huo, lakini ukawakuta kwa bahati mbaya. Hawa tunaita hiyo host ambaye anabeba hawa organism tunamuita ni accidental host au tunamuita dead end host au tunamuita incidental host. Kwa hiyo kwa kawaida hatuwakuti organism, au tunasema hivi wale viumbe ambao kwa kawaida hawaruhusu kusambaza hawa vimelea kupeleka kwenye kwa definitive host, kwa host wengine ambao wanazuia hawa vimelea ambao tunaita parasites kukamilisha mzunguko wake wa maisha, hawa tunaita ni accidental incidental host. Kwa mfano Echinococcus granulosus, yeye ni mfano wa accidental host. Mifano mingine ni kama vile binadamu na horses ambao tunaita ni farasi, huwa ni dead end host au tunaita ni accidental host kwa West Nile virus, kama tutaongelea beyond that line, tukaangalia kwa jamii ya virus huko ambao hatutahusisha kwenye chapter hii ya kuongelea parasitology, lakini kwa mfano mzuri tunaweza tukapata hapo. Lakini mzunguko wa maisha unakuta unakatwa njiani, unakatwa njiani, unakuwa in between. Kwa kawaida hawa tunasema hawa virus walitakiwa wao wapitie kwenye Culicine mosquitoes, wale aina ya mosquito kama vile Culex na wengine wakina Mansonia na jamii nyingine, na pia wanaweza wakawa na host yao ambao ni asilia, ni kama vile kwenye ndege pia. Kwa hiyo bahati mbaya ukawakuta wapo kwenye abnormal host, kwa yule host ambaye hakutegemewa, kama vile kwenye kwa binadamu na kwa horses, basi tunamuita ni accidental host, accidental host au incidental host. Tunasema kuna aina nyingine ambayo tunamuita ni amplifier au amplifying host. Kama amplifier maana yake ni kama kikuzaji au kiongezaji cha kitu kizuri, kitu fulani. Kwa hiyo inakuza. Kwa hiyo amplifier au amplifying host tunasema ni host ambayo parasite anaishi, lakini pia ana multiply. Humo ana multiply exponentially kwa haraka sana, yani mgawanyo, jinsi wanavyojigawanya kuwa wengi, kuwa wanavyoongezeka wale parasites humo ndani, inakuwa kama wamewekwa kwenye culture media, yani kama kwenye eneo fulani ambalo linaweza likawaotesha au likawafanya wakaongezeka idadi. Kwa hiyo ukikuta host ana stimulate sana multiplication ya parasites, huyo tunamuita ni amplifier au tunaita amplifying host. Kwa hiyo the host in which the parasite lives and multiply exponentially and will be transmitted to another susceptible host, huyo tunamuita ni amplifier au amplifying host. Kwa hiyo kwa host wa namna hiyo huwa wana replicate rapidly, yani kwa haraka sana unakuta parasites wamekuwa wengi wanapokuwa kwenye mwili huu. Huyu amplifying host tend to increase the spread of infection. Kwa hiyo ni host ambao wanakuwa na wanasababisha madhara sana kwenye jamii kwa sababu wanaongeza haraka idadi ya wale organism, wale parasites ambao wana multiply mule ndani. Kwa hiyo ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo sometime pia wanaweza wakawa tunasema tukawaita pathogen reservoir. Kwa hiyo hawa tunaita ni amplifier au amplifying host. Kwa hiyo hiyo ni aina ya saba ya hawa host ambao wana harbor organism. So kuna terminology nyingine ambayo tunaitumia tunaita vectors. Kwa vectors nimegusia hapo kidogo, lakini vectors ni hawa wanaweza kawa host, lakini pia ana concept yake maalum ambapo yeye kazi yake kubwa huwa ni kusafirisha organism au parasites Anachukua parasite, anachukua mdudu kutoka kwenye mwili huu ambao umeambukizwa, anapeleka kwenye mwili mwingine ambao haujaambukizwa. Inakuwa kama njia ya kusafirisha organism kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye epidemiology tunasema disease vector au vector ni any living agent ambaye ana carry, anawabeba, ana transmit, anasafirisha, anasambaza an infectious pathogen, wale vimelea wenye madhara kupeleka kwa kiumbe mwingine. Kwa hiyo tunasema vile vector anaweza akawa pia mwenyewe pia bado ni parasites, akawa pia ni kimelea mdogo ambaye anaweza akawa vector. Kwa hiyo hii taaluma ililetwa na jamaa anaitwa Ronald Ross kwa mara ya kwanza mwaka 1897, ambapo alipokuwa anafanya dissection, kama alikuwa anapasua mbu, afu akaja akakuta malaria pathogen huku kwenye mbu. Kwa hiyo akasema huyu malaria pathogen tutamuita vector. Kwa hiyo hapo tukapata chimbuko au chanzo cha vectors. Mifano ya vector ni nini? Kwa vectors kuna vectors of medical importance, lakini na vectors wa aina mbalimbali, lakini vectors of medical importance, hebu tujaribu kuangalia mifano. Kama vile tunavyosema mosquitoes. Mosquitoes ambao tunaongelea kuhusu mbu. Mbu ni vector ambaye ni very common na anasababisha madhara mengi kwa sababu yeye mosquito anasambaza magonjwa mengi sana. Kwa hiyo katika vector ambazo tunatakiwa to get rid of them immediately ni hawa mosquitoes. Kwa mfano mosquito, kuna aina ya mosquito tunaita Aedes mosquito ambaye anasafirisha microfilaria, hawa wanaosababisha matende, enlargement tunaita kama elephantiasis na vitu kama hivyo. Kwa hiyo microfilaria hawa wanaenezwa na Aedes mosquito, ni jamii ya mbu. Lakini kuna Anopheles mosquito, hawa kwa ajili ya kusafirisha, kusambaza plasmodium kama vile female Anopheles mosquito. Hawa vimelea wanasambaza vimelea au parasites ambao wanasababisha malaria kwenye mwili. Lakini pia microfilaria pia kuna ambao wanaweza wakasambazwa na aina ya Anopheles mosquitoes. Kwa hiyo pia kuna nani, kwa mfano mbu, kuna mbu anaitwa Culex kwa ajili ya microfilaria pia. Kwa microfilaria is varieties inaweza kaenezwa na aina yoyote ya mbu hapa. Lakini given that kwamba vector ni yule kiumbe ambaye atasababisha kuhamisha vimelea kutoka kwa host mmoja au kiumbe mmoja ambaye ameambukizwa kupeleka kwa yule ambaye hajaambukizwa, afu inakuwa ni njia ya kuwasambaza vimelea. Hawa tunaita ni vector. Kwa hiyo ni mosquitoes, ule mfano wa kwanza. Lakini tukija kwenye mfano mwingine tuna hawa ambao tunaita aquatic snail. Aquatic snail ni kama tunaita ni konokono wa majini. Aquatic snail ni konokono wa majini. Kwa kwenye konokono wa majini tunasema hawa ni vector wazuri wa kusambaza snail. Naongelea konokono wa majini ambao wanasambaza schistosomiasis au tunaita bilharzia ya kichocho. Kwa hiyo wanaweza kusambaza kichocho kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hawa tunaita ni kama vector wa kusambaza hiyo. Kuna black flies kwa ajili ya onchocerciasis wanaita river blindness, lakini pia kuna fleas kwa ajili ya tungiasis, ambao fleas hao tunasema ni viroboto kwa ajili ya tungiasis. Lakini kuna sand flies kwa ajili ya leishmaniasis, huu ugonjwa wa leishmania, lakini triatoms bug au tunaita kissing bug kwa ajili ya Chagas disease au tunaita American trypanosomiasis. Kwa hiyo American trypanosomiasis aina fulani hivi ya trypanosomiasis ambayo inaitwa American au inaitwa Chagas disease. Kwa hiyo inaenezwa na jamaa anaitwa na mdudu anaitwa triatoms bugs. Kwa hiyo kuna tsetse flies. Tsetse flies hawa ni mbung'o. Mbung'o wanaeneza sleeping sickness ambao au tunaita African trypanosomiasis, ugonjwa wa kulala. Medically important parasites. Katika medically important parasites au tunasema hawa parasites ambao ni muhimu in medical perspective. Medically important parasites tunao kwenye makundi fulani ambayo nataka tuangalie vizuri. Tukija tukiangalia kwa undani kwa jinsi tunavyoweza kuanza hapa kama ifuatavyo. Parasites hawa tunaweza tukagawa kwenye makundi mawili, ambayo kundi la kwanza tukaita ni ectoparasites, lakini kundi la pili tukaita endoparasites. Au ecto kama ilivyoelezwa, ecto ni nje, kwa ni parasite ambao wanataka outside the host body, ambao wanashikilia nje. Endoparasites hao wanashika ndani. Kwa hiyo kuna endoparasites nao tunawagawa kwenye makundi makuu mawili, ambapo kundi la kwanza la endoparasite tunaita protozoa. Protozoa hawa ni seli moja ya parasite ambao ni cellular eukaryote, lakini jamii ya seli ambayo tunaita eukaryotic, ambao anakuwa na true nuclear na distinct nuclear. That's way. So tunaita Protozoa. So protozoa, lakini category nyingine ni hawa tunaita helminthes au tunaita minyoo. Kwa hiyo kuna minyoo pia ya aina mbalimbali ambayo inaingia kwenye kundi hili la endoparasites. Sasa tukija hapa kwenye protozoa tunagawa kwenye makundi makuu manne, ambao haya makundi makuu manne yanategemea na kitu gani ambacho utakitumia kwa ajili ya locomotion, maana yake kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kutokana na ile structure ambayo tutatumia kwa ajili ya locomotion, basi inatupa categories nne za hawa protozoa. So category ya kwanza inaitwa flagellates. Flagellates hawa kwa jina lingine tunaita Mastigophora, ni protozoa au ni parasites protozoa ambao wana move kwa kutumia structure inaitwa flagella. Flagella kama ni beating hair, kama nywele fulani ambayo inapiga ndefu ambayo is made up of the cytoskeleton. Kwa hiyo flagella hawa tunasema au tunaita flagellates kwa jina nyingine au tunaita Mastigophora. Mfano mzuri ni kama tunamuita Giardia lamblia ambao anasababisha ugonjwa unaitwa giardiasis, lakini pia tuna Trichomonas vaginalis ambao wanasababisha trichomoniasis, lakini na jamii nyingine ya hawa flagellates. Lakini kundi la pili la protozoa ni amoebae au tunaita Sarcodina. Amoebae au Sarcodina wana move by structure ambayo inaitwa pseudopodia au structure inaitwa lamellipodia. So kiuhalisia pseudopodia ni kama membrane ambayo ina form, inatengeneza kama false feet, miguu ambayo sio halisi, ambayo hii membrane ya seli ambayo inatengeneza false feet inatokana na cytoplasmic streaming. Zile cytoplasm zinapokuwa sensitized kwa ajili ya kumove, basi zinatengeneza structures ambazo zinasaidia yule kimelea anaweza kumove, ambayo hizo structure tunaziita pseudopodia. Mfano mzuri ni kama vile Entamoeba histolytica kama anatumia hiyo pseudopodia, lakini pia na jamii nyingine ya amoeba. Lakini pia tuna ciliates. Ciliates hawa wana move kwa kutumia cilia. Kwa hiyo kuna cilia ni kama beating hair, ni vinywele vinywele fulani vinavyozunguka mwili ambavyo vinavyopiga vinamsaidia huyu kimelea anaweza kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaita ciliates au ili kundi tunaita ni Ciliophora. Ciliophora anatumia kitu kinaitwa cilia kwa ajili ya kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mfano wa msingi ambao ni pathogen kwa binadamu unaitwa Balantidium coli, au kwa taaluma zetu nyingine tunaweza tukasema fanisha na Paramecium. Kwa hiyo Balantidium coli huyu kwanza ni protozoa mkubwa kuliko protozoa wengine, ni protozoa mkubwa, largest protozoa of all, lakini si only ciliate that infect man mpaka leo. So only ciliate that infect man. Kwa hiyo katika ukiangalia ciliate wote wale wanao kwa kutumia cilia ambaye anasababisha matatizo, ambaye anamwambukiza binadamu, anamsababishia magonjwa, huyu Balantidium coli is only ciliate that infect man. Lakini kundi la mwisho la protozoa hapa ni Sporozoa. Sporozoa hawa kwa jina lingine tunaita sporozoans. Hawa hawana structure ambayo wanatumia kwa ajili ya motility. Kwa hiyo kama hawana structure ambayo wanatumia kwa motility, kwa hiyo hawa wana move kutegemea na content za living. Kwa hiyo kama yuko kwenye damu, ile damu ikitembea basi na yeye anaweza kusogea. Hapa tunaongelea jamii ya Plasmodium hawa ambao wanasababisha malaria kama aina ya Plasmodium inaitwa Plasmodium knowlesi. Kwa hiyo huo ni upande wa protozoa ambao tumepata hawa makundi manne. Je, upande wa helminthes au tunasema minyoo au tunasema worms. Hawa worms nao tunagawa kwenye makundi makuu mawili. Tunagawa kwenye makundi makuu mawili. Ambapo kundi la kwanza la worms tunao tunaita Platyhelminthes. Platyhelminthes tunaita flatworms ambao ni minyoo bapa kwa namna nyingine. So kundi la pili tunaita Nematohelminthes. Nematohelminthes au tunaita nematodes. Nematodes kwa namna nyingine tunaita ni roundworms, ni minyoo ya duara. Na mfano mzuri wa nematodes au roundworm ni kama mnyoo ambao ni common unaitwa Ascaris lumbricoides. Kwa hiyo Ascaris lumbricoides ni jamii ya mnyoo ambao ni very common kwa ajili ya unasababisha maambukizi mengi yanayosababishwa na minyoo. So kwenye Platyhelminthes nao tuna makundi tena mengine makuu mawili ambao kwenye Platyhelminthes nao tunaita flatworms. Kundi la kwanza la flatworms tunaita cestodes. Cestodes hao kwa jina lingine tunaita tapeworms. Tapeworms kwa sababu umekaa kama bomba. It's like tape. Tapeworms au tunasema kama ile tape ambayo tunapimia ni bapa, ni jamii bapa, lakini umekaa kama tape, kama vile tunavyosema tinea. Tinea, kuna Taenia solium, Taenia saginata. Kwa hiyo tinea au jamii ya tinea au tunaita jamii ya tapeworms au tunaita wanaingia kwenye kundi la Platyhelminthes ambao ni minyoo, tunaita cestodes au tunaita tapeworms. Kundi la pili la Platyhelminthes au tunaita flatworms ni trematodes. Trematodes tunaita flukes, ni kama vile tunavyosema Fasciola hepatica. Fasciola hepatica. Kwa hiyo hiyo ni jamii ya minyoo na jinsi tunavyoweza kupata categories au makundi hayo ya minyoo. Hebu tujaribu kuangalia hii ectoparasite kidogo kwa undani. Ectoparasites hao tumesema ni parasites ambao ni parasite ambao wanataka outside the host body. Wanashika nje ya mwili. Na mifano lakini wakishashika nje ya mwili wanasababisha madhara na wanapata mahitaji yao ikiwa ni pamoja na nutrient ambao ni virutubisho, pia wanapata shelter kama makazi kwa ajili ya kukaa. Ni kama vile tunavyosema lice, tunasema mites, ticks Bed bugs, fleas. Kwa hiyo hawa wote ambao viumbe, given that wao watakuwa wanapata faida, lakini wakawa wanasababishia madhara kwenye mwili, hawa tunaita ni ectoparasites. Kwa hiyo hiyo ni jamii ya parasite. Lakini endoparasites kidogo tujaribu kueleza kwa undani kidogo. Hawa ni parasite ambao wanashika ndani ya mwili, wanataki inside the host body, kwa ndani ya mwili ya huyu host ambaye anawabeba. Wanaishi, wanaweza kaishi ndani, wanaishi ndani ya mwili. Kwa mfano vile tunaosema Plasmodium, huyu ni parasite ambaye anasababisha malaria. Yeye anakaa ndani ya mwili, ndani ya damu. Akishaingia ndani ya damu anakuja kwenye organ mbalimbali, sehemu mbalimbali kama vile kwenye liver, kwenye ini, lakini wanataki seli za mwili ambazo kama vile red blood cells, seli nyekundu za damu. So hawa ni endoparasites kwa sababu wanashika, wanakuwa ndani ya mwili. Lakini kuna Trypanosoma. Trypanosoma pia tunawakuta kwenye damu. Hawa wanasababisha, wanakaa ndani ya mwili, ni endoparasites. Ascaris lumbricoides, hii minyoo pia nayo inataka inside the body. So wako ndani ya mwili, lakini pia na Strongyloides stercoralis pia jamii ya minyoo hii ambayo pia nayo inashika ndani ya mwili. So endoparasites sasa, ukiacha zile categories zile za general ambao zile ndio main categories, kuna categories tofauti tofauti kutokana na kigezo ulichokitumia. Kwa hiyo kama vile tunavyoangalia, labda tuangalie parasites na host relationship, uhusiano kati ya yeye parasite huyu kimelea na host wake ambaye anaweza kumbeba na kumprovidea mahitaji. Kwa hiyo tunapata category nyingi za parasites. Kwa mfano hapa parasites tunaweza tukaweka kwenye kundi kama vile obligate parasite. Ukisikia kitu obligate ni strict, kwamba haina chaguo jingine, ni chaguo lake ni moja tu. Obligate au strict. Kwa hiyo obligate parasite ni parasite ambao wanategemea kwa host pekee. Kwa hiyo nje ya host body they cannot live, hawawezi wakaishi nje ya host body. Kwa hiyo hawa tunaita ni obligate parasites. Kwa hiyo tunasema ni exclusively parasites. Hao ni parasite mwanzo mwisho. Kwa mfano tunaposema Toxoplasma gondii ambao hawezi akaishi nje ya mwili wa host wake. Lakini pia kuna ambao na kundi la pili tunaita facultative parasites. Facultative parasite, facultative ni maana yake una machaguo. Unaweza ukawa parasites ukaishi kwa kutegemea host, lakini bado unaweza ukaishi free. Kwa hiyo parasites wale ambao wanaweza wakawa free living au wakaweza wakategemea kwa host wao, au tunaita ni facultative parasite, kama vile tunavyosema free living parasites, kama vile tunavyosema Naegleria fowleri, wanaweza wakaishi freely kwenye maji, lakini pia wakaishi kwenye human tissue ambao tunaita generally hao tunaita free living amoebae. Kuna wengine kama vile akina Acanthamoeba species, Balamuthia mandrillaris ambao pia nao wanaweza kuhusika kwenye facultative parasites kwa sababu wana machaguo mawili, wanaweza akawa parasite akaishi ndani ya host body, lakini at the same time bado akaja akaishi freely kwa kutegemea mazingira tu ya nje ya mwili kama vile kuishi kwenye maji na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna parasites pia wengine wanaitwa accidental parasite au wanaitwa incidental parasite. Kama tulivyoona kwenye host, kuna parasite pia wa dharura, the incidental, the parasite ambao wanataka and establish themselves in unusual host. Kwa hiyo wanakaa kwenye host ambayo sio kawaida. Kama vile tulivyoona kule kwenye host ambao unakuta parasites wamekuwa kwenye mwili wa host ambao sio kawaida, lakini hapa tunakuta ni parasite ambao wanajiestablish kwa host ambao sio wa kawaida. Kwa kawaida hawa host wa namna hiyo huwa hawabebi hawa parasite, lakini unamkuta yule parasite. Kwa ukimkuta parasite kwenye mwili ule, au tunasema ni unusual parasites. Kama vile tunavyosema rat tapeworm ambapo tunamuita Hymenolepis diminuta. Hymenolepis diminuta huyu ni tunamuita rat tapeworm ambao ingawa wana muaffect rat, lakini the accidental unaweza kukuta kwenye human being afu akasababisha madhara. So unaitwa accidental host wakiwa kwenye mwili wa human being. Mfano mwingine kama Echinococcus granulosus ambao ni dog tapeworm ambao pia unaweza kumkuta kwa binadamu. Au tunaita accidental parasite au inaitwa incidental parasite. Lakini kuna kundi la nne la parasites hawa tunaita ni aberrant parasites au tunaita erratic parasite au tunaita wandering parasite. Sikiliza. Parasites wakiwa wanaingia mwilini huwa wanafanya safari ndefu sana mpaka kufikia kwenye target point, ile sehemu ambao wanatakiwa walete madhara. So wakiwa kwenye safari, inaweza ikatokea dharura, ikatokea vikwazo njiani, wakijikuta wameishia sehemu ambayo sio target organ, yani ni sehemu ambayo bado hawajafika kwenye target organ, lakini wako somewhere on a way kwa ajili ya kufika kwenye target point. Hawa parasites wa namna hii tukiwakuta kwenye sehemu ambayo sio sehemu yake ya kushika kwenye mwili huu wa host, huu tunamuita ni aberrant host, au tunamuita erratic kama ni error, kama imetokea error hivi kumkuta kwenye eneo lile, au tunamuita wandering kwa sababu tuna wander kuwakuta kwenye eneo lile. So these parasites which are located in unusual location. Kwa hiyo unakuta kwenye sehemu ambayo sio ile ambayo tulitegemea. Kwa mfano unaweza kumkuta labda Fasciola tukamkuta kwenye figo, let's say kwenye kidney. Kumbe ameingia kwenye let's say ameingia kwenye blood, ameingia kwenye damu let's say, alafu alipoingia buro kwenye damu, Ilipokuwa damu inachujwa kwenye figo, wakajikuta wanabaki pale kwenye figo. Kwa hiyo ukifanya dissection by any means, ukafanya labda surgical, ukachukua biopsy kutoka kwenye nani, kwenye figo, baadaye ukamkuta yule parasite yuko pale, huyu tunamuita ni erratic kwa sababu yeye anatakiwa tumkute kwenye liver. So hawa tunaita ni aberrant host. Kwa hiyo aberrant host ni aina aberrant parasites. Kwa hiyo ni parasites ambao tunakuta kwenye location ambayo sio sehemu yake ambao wanatakiwa wawepo kwa kawaida. So tuna parasite kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kutegemea na idadi ya host. Kwa hiyo parasites tunaweza tukaweka kwenye makundi kutokana na idadi ya host. Kwa hiyo kuna parasites ambao anaweza kukaa kwenye host wawili, akakaa hapa kwenye definitive host, akakaa akaja kwenye intermediate host. Kwa hiyo kuna wale, lakini kuna ambao wanategemea host mmoja tu, kwa hiyo hawana definitive wala intermediate host. Kwa hiyo tukipata hizi category, kuna wengine wanaenda mpaka kwenye host watatu, anatoka hapa anaenda kwa host mwingine, anaenda kwa host mwingine ili kukamilisha life cycle yake. Hawa parasite pia tunaweza tukagawa kwenye makundi makuu mawili ambao kutegemea na namba ya host wanaotumia kwa ajili ya kukamilisha mzunguko wa maisha ambao tunaita life cycle. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza ambalo inaitwa monogenetic parasite. Monogenetic parasites, mono ni moja. Kwa hiyo monogenetic parasite ni parasites ambao wao wana complete their life cycle kwa kutumia host mmoja tu. Kwa hiyo wanamaliza mzunguko wa maisha kwa kutumia host mmoja. Lakini kuna kundi la pili ambalo linaitwa ni digenetic parasites. Digenetic parasite ni parasite ambao wanahitaji host wawili kwa ajili ya kukamilisha mzunguko wa maisha, wanasema life cycle yao. So au ni digenetic parasites. Kwa ujumla katika host wao hao wawili, mmoja ni definitive host au tunamuita final host au tunamuita primary host, na mwingine tunamuita secondary host au tunamuita intermediate host. Kwa hiyo hiyo tunapata monogenetic na digenetic. Basi hebu tuone mifano ya hawa monogenetic na digenetics kama ifuatavyo. So monogenetic kwa mfano kuna Plasmodium. Tukiangalia Plasmodium hawa, Plasmodium species huwa. Plasmodium species hawa ni monogenetic kwa sababu ni, sorry, ni by digenetics. Digenetics kwa sababu di maana yake ni mbili, wanategemea parasite, wanategemea host wawili kwa ajili ya kucomplete the life cycle. Kwa hiyo moja ni mosquito na nyingine ni mwili wa binadamu. Tuseme hivi, the first host is called female Anopheles mosquito while the other one is human being. Kwa hiyo kwenye mwili wa binadamu basi na kwenye mwili wa mbu ndio wanakamilisha cycle yao, wanakamilisha cycle yao. So kwenye mwili wa binadamu wana undergo sexual stage, lakini kwenye mwili wa mbu wana undergo sexual stage. Kwa malaria parasites hawa ni jamii ya protozoa pia ambao ni digenetics kwa kutegemea hao host wawili kukamilisha mzunguko wao wa maisha. Kwa hiyo hiyo ni Plasmodium mfano wa kwanza. Mfano mwingine ni Fasciola hepatica au liver, naita liver fluke. Liver fluke pia ni endoparasites pia ambao na complete life cycle, life history and to host, kwa hiyo tunamuita digenetic parasites. Kuna huyu adult Fasciola. Adult Fasciola yeye anapatikana kwenye, tunaweza tukampata kwenye liver na bile duct ya sheep, kondoo, tukampata kwenye mbuzi ambayo ni kama primary host. Kwa hiyo in general kwenye herbivores, kwa hiyo herbivores wanakuwa kama primary host, lakini secondary au intermediate host ni pond snail. Kwa hiyo kwenye konokono hawa au nasema mollusca hawa tunaweza tukikuta kule. Kwa hiyo hawa ni digenetics, mfano wa pili wa ni Fasciola hepatica. Lakini tuna Taenia solium, Taenia solium tape ambao anasababisha taeniasis. Huyu ni most anapatikana kwenye maeneo nchi zile ambazo wanakula pork, nguruwe, kama chakula. Kwa hiyo adults wa Taenia solium, Taenia solium huwa ni parasites kwenye small intestine ya binadamu kwa utumbo mwembamba, ambayo binadamu anakuwa kama primary host hapo. Lakini pia tunapata larval stage yake inapatikana kwenye misuli ya pig, kwenye muscles za pig, ambao muscles ndio nyama hiyo, ambao hapa tutaita pig watakuwa ni secondary host, ambao tunasema pia bado huu ni digenetics. Lakini kuna huyu ambaye ni monogenetic ambaye tunamuita ni Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica huwa anasababisha amoebic dysentery, ugonjwa wa amiba. Tunasema huyu ni protozoan parasite ambao anakuwa responsible kwa ajili ya kusababisha amoebiasis au amoebic dysentery ambao anatokea occurs usually kwenye large intestine ya human kwa utumbo mpana. Complete cycle, life cycle yake yeye anatumia host mmoja ambaye ni binadamu. Kwa hiyo anaitwa ni monogenetics. Kwa hiyo kwa kawaida tunaweza tukawa na jamii zaidi ya 30. Zaidi ya 30 za parasite, itategemea na relationship na mahusiano yao na host wao na kutumia kigezo gani ulichokitumia
ambapo siku moja labda tutajaribu kueleza kuhusu hizo haya makundi ya.
Kiuhalisia idara ya parasitology ni pana sana, ina vitu vingi na mambo mengi. Sasa kwa video ya leo naomba tuishie hapo ili tuendelee kwenye video nyingine inayofuata ambayo tutajaribu kueleza diagnostic techniques zinazotumika kwenye parasitology, lakini pia tujaribu kuangalia mifano ya organism ambayo tunaweza tukapata, parasite ambayo tunaweza tukapata kutoka kwenye sample mbalimbali na mimic structures ambazo zinaweza zikatokana na tukazipata kwenye microscopy au kwenye examination techniques ambazo tunazifanya kwenye parasitology. Kwa hiyo asante sana kwa leo,